Baba Esther.
Mama mpeni mkono jamani, mama. Mama mpeni mkono. Asante sana. Asante sana.
Weka njia, weka njia, weka njia, weka njia, weka njia, weka njia. Weka njia, weka njia pite.
Yote kwa yote sisi ni mashujaa, lakini vita bado inaendelea.
Pengine sajili ambayo mmefanya dirisha dogo zimelipa, mmefurahia kiasi gani katika hili?
Ya mabadiliko ambayo tuliyafanya dirisha dogo yameonekana kuzaa matunda makubwa kwenye timu yetu. Wachezaji ambao wameingia dirisha dogo, Chama, Kasali, Kibabage, Oura, wote wamekuja kubadilisha timu yetu wakina Libasege na kuifanya Simba ambayo tunaitaka. Hatuna cha kujivunia zaidi ya kuwapongeza wachezaji wetu, lakini kubwa kabisa ni kuwapongeza viongozi wetu ambao wamekuwa na jicho. Usajili wa dirisha dogo ni kamari kubwa, lakini wameweza kutulia na kuleta wachezaji mahiri ambao hivi sasa wanatutoa kimasomaso.
Pengine rais wa TFF alisema refali yote ambaye atafanya maamuzi ya tofauti ni mahakamani. Nyie kama Simba tamko hilo linaendaje?
Ni tamko zuri lenye kukomesha moja kwa moja tabia za kidhalimu kwenye mpira wa miguu. Na sisi tunaomba tamko lile la rais liende kwa vitendo. Watakapojiridhisha kwamba mtu ameharibu mechi, amefanya makusudi, basi achukulie hatua, kwa sababu hizi hatua za kumsimamisha mtu mizunguko mitano, mizunguko mitatu, kumsimamisha msimu mzima, bado imeonekana sio tija. Wameendelea kufanya makosa yale yale. Kwa hiyo ni vema rais ameona mbali kwamba tunahitaji kukomesha watu wa namna hii. Kwa hiyo wao wakiridhika ya kwamba mtu huyu anastahili kuchukuliwa hatua zaidi, basi hatua zichukuliwe.
Kwa namna moja ama nyingine, maamuzi ya marefa unaamini amewakosesha alama tatu jana?
Mimi ninachojua ni kwamba tumenyimwa goli. Goli halali kabisa ambalo alifunga Selemani Mwalimu, alikuwa na mashaka ya aina yoyote ile, lakini bado wajuzi zaidi wanaweza wakakaa na kuangalia kama ni kweli goli halali na hatua gani ichukuliwe, ama kama si goli halali hatua gani ichukuliwe.
Umefika hatua kumfunga Yanga sasa.
Jana tumemfunga Yanga.
Jana
Jana tumemfunga Yanga. Sisi tunaamini Simba, jana tumemfunga Yanga. Yanga jana hajatufunga hata goli moja. Sisi Yanga jana tumemfunga. Ila kuna watu hawakutaka sisi tuwafunge Yanga. Na laiti kama kila kitu kingekwenda sawa sawa, mnyama angekuwa anaondoka na alama tatu ile siku ya jana.
Pengine pia semaji, ukitizama kwenye msimamo wa ligi, mtani wako amekuacha alama 5.
Yes, ametuacha alama tano zote za hila. Hajatuacha alama tano kwa sababu ya uwezo. Kwa mfano, mechi yao ya mwisho dhidi ya Namungo. Ile mechi Kama kila kitu kingekwenda sawa sawa, alikuwa aidha anapoteza ama anadondosha alama 2, lakini akaondoka na alama 3 ambazo sio za kwake. Mechi ya jana vile vile alikuwa anapotea. Kwa hizo ni alama 6 ambazo amezipoteza katika mechi mbili, lakini kwa sababu ya hila za watu amefanikiwa kuondoka nazo hizo na kumaintain gap la alama 5. Na ndio maana tunasema sisi hatuna mashaka. Sisi tunaamini ya kwamba tumemfunga Yanga katika mechi hii, lakini pamoja na yote bado tuna imani kwa namna ambavyo wamecheza, namna ambavyo timu yao ilivyo, tunaamini kabisa mnyama tukiendelea kushikilia hapa hapa tulipo, tunakwenda kufanya maajabu msimu huu popote tu pale. Yes.
Waliwapeleka Zanzibar na nyinyi tarajie mtafanya tofauti na kama wao mkabadilisha uwanja.
Wanadai walitupeleka kwanza, hili lilikuwa ni kosa la kwanza, japo wao kwa akili zao ndogo waliamini wanatukomoa ama wanatukomesha, lakini kiuhalisia sisi Zanzibar ndiyo kwenye machimbuko yetu. Zanzibar ndiyo kwetu sisi Simba Sports Club. Bahati mbaya hilo hawajui. Tawi la kwanza la Simba Tanzania hii lilizaliwa Zanzibar. Kwa hiyo sisi na Zanzibar ni Beka na Bakari, ni watu ambao tunafahamiana mazima. Silaha zetu za maangamizi ziko Zanzibar. Kwa hiyo walivyochagua Zanzibar, tukasema hawa wamechagua sehemu sahihi ya kwenda kufia, na tukawategeshia kama hatutaki hivi kwenda Zanzibar, ili wao waendelee kuwa comfortable kuamini ya kwamba Zanzibar ni sehemu salama kwao, lakini tulijua Zanzibar ni sehemu ngumu mno kwao na tutakwenda kuwafanya vibaya, lakini wakajinasibu ya kwamba wanatupeleka Guantanamo.
Sio kwa chini, usiweke chini hiyo hapo.
Hawajui, lakini hiyo Guantanamo, nyapara wa Guantanamo ndio mimi hapa.
Nyapara wa Guantanamo? Huyo hapo.
Wewe ndiye nyapara wa Guantanamo.
Semaji.
Imeonekana hiyo.
Kwa hiyo wakati wanajinasibu wanakwenda Guantanamo, mimi mwenye gereza langu nikasema acha hao watoto waje.
Semaji, hii uliprint kabla au kabla?
Lakini kama haitoshi, mimi baada ya kuingia Guantanamo nikakuta wao ndio chakula cha jela. Chakula cha jela.
Na sasa wewe ndio nyapara
Mimi ndio nyapara na supervise. Umeona bana? Kwa hiyo wameingia choo cha kike, tumewafanya vibaya. Of course bado gap la pointi 5, na nitoe rai kwa wanasimba kwamba mshikamano ambao tumeuonesha kwenye mechi hii, nguvu ambao tumeionyesha kwenye mechi hii, umoja ambao tumeuonesha kwenye mechi hii, ubora ambao wachezaji wetu wameuonesha kwenye mechi hii, tuitumie hiyo hiyo kwenye mechi 19 zilizobaki. Hakuna timu yoyote ambayo itafua dafu mbele ya Simba msimu huu.